Kuanzia Jumatatu tumekuwa tukimuongelea Chino na Fid Q, na uzuri ni kwamba tulipata nafasi ya kuzungumza na Fid Q akatuambia kwa upande wake, na Chino mwenyewe akazungumza kwa upande wake kuhusiana na collab ambayo tunaisubiri ya mapiano. Finally jana simu moja tu iliruka kutoka kwa Chino ikamdondokea ndugu yangu JR kwamba kaka, tuko studio, na baadaye tukaja kuona clip ikionyesha Fid Q pamoja na Chino wako studio wanasikilizishana magoma huko. So nataka tusikie kidogo ambacho kimeendelea huko studio, ila kwa mtu anayetaka kujua zaidi ni kwamba good news, tunapata mapiano ya Chino pamoja na Fid Q.
Ngosha mwana mwana, ngosha mwana mwana, ngosha mwana mwana, ngosha mwana mwana, ngosha. Wosa. Bana, dundo sio mchezo hili.
Bro, dunda ndo hilo bwana. Unaona bwana, siku zote nakusumbua.
Yaani unajua madundo kama haya mimi waga hata sio lazima niandike, haya napiga ma freestyle tu, alafu yani kitu kinakuwa kitu yani.
Bro.
Dundo kali sana.
Got it, we got it, we got it. We got it. We got it. What the hell? Sasa maliza basi, tumalize basi kabisa.
Chino mdogo wangu.
Tumalize?
Tumalize Ile mimi kabisa tu vocal.
Yaani tumalize nini? Yaani tutie voko leo?
Tumalize Eh.
Niko juu juu, kuna mishefani zinasumbua hapa. Fanya kitu kimoja. Niacheni nikajadiliane na mahakama yangu ya kichwa, alafu nitarudi. Lakini nitawazingatia dundo kali.
Somba. Somba bro.
Nitawazingatia, au sio?
Somba bro.
Bana love wanangu. Hivyo sana.
Yeah. We bless, we bless, we bless.
Chino wana man. Ngosha mwana wani, ngosha mwana wani.
Kwa hiyo hapo ndo studio hapo watu wanafurahi, sio?
Studioni hapo.
Kuna uhakika wa kupata hama hip hop?
Mm.
Kuna uwezekano huo ama hip hop?
Ama hip hop.
Kuna kipindi Fid amesema kwamba goma kama hili ni la ku freestyle. Alafu akasifia sana dundo.
Mdundo kali sana.
Alafu baadaye akasema mnipe kwamba nikajadiliane na kitengo changu cha usanii. Hapo ni kipindi ambapo umeshalielewa dundo, alafu umeona hili dundo linakuwa sio la kuchukulia poa. Nipeni muda nikajipange vizuri.
Sema Ngosha akatumia kapita mbali sana kukubali kufanya hii kazi.
Mhm.
Huyu mtoto vipi anaposti?
Hoya wengi wape
Lakini kalielewa dude.
Unajua mimi nimekuja kugundua Fid Q hata ile kupost ile ilikuwa ni kama tu kujitafuta, kuangalia upepo wa watu wake vipi.
Mm. Mhm.
watakubali.
Kwa sababu tungeamka leo tukamkuta Fid Q kwenye biti ya mapiano, ilikuwa ile ushaelewa.
Kama alichokifanya Kimbunga Mchawi, hajasubiri ratiba.
Wengi wengi wangeshtuka. Na hii posti studio na Chino Kid ameandika hivyo Fid Q akasema biti aliyonisikilizisha ni kali sana ise. Mwana FA Master J tunafanyaje sasa wakubwa? Master J akaja akacomment akasema safi sana buda, tumsupport kijana wetu, kwa maana kwamba Master J yeye
Mhm.
Kabless.
kaipitisha, amebless kwamba tumsupport kijana wetu, mwacheni Chino Wanaman aondoke.
Ndio.
Ngojeni tuone nini kitatokea. Na kuna mtu pia ameniambia kwamba naye yumo kwenye huu wimbo. Simtaji.
Lakini pia kwa upande wa Chino ameonyesha kwamba kuna nguvu nyingi sana ameipata kutoka kwa Billnass na Jinako. Ameendelea kusema kwamba hekima yao iendelee kutumika.
Katika hao wawili uliowataja.
Okay.
Mimi sitaji.
Nishajua.
Katika hao wawili uliowataja hao. Jana nimepokea simu zao. Bwana vipi JR? Kesho hiyo. Nikasema nikipata time nakuja.
Naangalia JR.
Na mimi niwe shuhuda, naona Ngosha kabisa ni una lenta, unaacha misingi unapanda hivi kwenye lenta.
Cha kumwambia
Sasa
kaka mkubwa Mr Bigman ni kwamba usihofu. Hata JR mwenyewe jana misingi ameiweka pembeni, alikuwa anacheza kwenye challenge ya shoe ya Diamond vizuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo hata hivyo namuona kabisa Ngosha akifanya na yeye hivi,
Mimi nilikuwa nacheza tu. Ngosha mwenzangu, hii nyumba yetu.
Mm.
akifanya hiyo yani
Lakini
Eti mdogo wangu, hii nyumba yetu ikarabati.
Kilimanjaro.
tusisahau kidogo
Kalapina mwenyewe kashai kuimba.
tusisahau Bwana Ngosha pia ameshapiga collab na Taarab pia.
Nawe dam dam.
Kwa hiyo ameshavuka kutoka kwa Chino kama Chino, mchezaji kama huyu, lakini Taarab pia ameshaigonga.
Mapema sana na Aisha
Umeona?
Mimi
Mashauzi.
Mm.
nilifurahishwa na wale waliokuja baadaye wakasema mbona mlifanya kwaito? Hakuna kulala. Tu, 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 tu.
Hapo vuruga vunja.
Chapa mapiano baba tuondoke.
Alafu muziki huu nakwambia, muziki wakati mwingine sio kuangalia watu wana maoni gani. Angalia wewe unajisikia kufanya kitu gani na kiko vipi sokoni, kwa sababu sasa hivi sio muda tena kwamba nafanya muziki nao feel, lakini inabidi pia kuangalia muziki na maisha pia ni kitu cha msingi.
Aha.
Alafu Kanye West nakumbuka alivyokuwa anatengeneza albamu yake ya, akasema ni rapper, lakini alivyoamua kwamba sasa hivi rasmi anatengeneza wimbo wa kuimba, watu wangetoa maoni mengi sana, ambapo akaja akatoa albamu yake ile ilikuwa ina nyimbo stronger zile Lockdown, ni 808 and Heartbreak.
Ilikuwa watu wengi walipinga sana kile kitu, lakini ni moja kati ya album bora ambazo ishawahi kuzitoa Kanye West. Kwa hiyo tusiogope muziki, tufanye ambacho tunaweza kukifanya.
Sawa, na kuna issue bana nimeiona kabla sijaenda katika issue ya mdogo wetu Cholo Brighter, nimeiona ni issue ya Travis Scott. Amefanya show Italia mwanangu, mpaka majirani katika eneo ambalo walikuwepo wakahisi kumetokea tetemeko la ardhi. Ile t t t, unajua wenzetu ile vibe ile wakishajipata yale madrill yale, kuna time yanalia kama hayaeleweki, anagonga gonga hivi.
Hatari.
Kwa ukiangalia hivi vijana wameshika shati, wengine wanapanda juu wanajiachia. Lil Uzi Vert huwa anafanya hivyo. Watu wanapanda juu kwenye ile minara ile. Alafu mtu anajump kwenye kichaka, wanamdaka bwa. Na yeye mwenyewe anapanda.
Sema hiyo na hiyo.
Ushaelewa? Kwa hiyo bwana, watu 80,000 waruke ku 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 ku, unaambiwa ni ile neighborhood ile kutoka pale ambapo walikuwepo jamaa ilikuwa inacheza cheza hivyo, watu wakajua labda kuna tetemeko la ardhi.
Nyomilo. Kumbe watu wanakinukisha hapo.
Kumbe watu wanakinukisha.
Watu wamepagana na mangoma.
Hawaelewi.
It's lit.
Alafu huyu si ndio yule ambaye watu walikufa mwaka juzi,
Issue yake huyu huyu alikuwa na issue kwenye tamasha lake.
Walikufa watu Afro nini ilikuwa nini? Astro World ile show ile. Watu walikufa, watu kama sijui 10 sijui ngapi. 16 watu 16 walifariki.
Na issue yake bado inaendelea pia au ilishaisha?
Kesi imeisha ile, kashinda kesi Kashinda kesi ile.
Imeisha kabisa eh? Ameshinda.
Kwa sababu siku hizi na wao wanaangalia kwenye zile CCTV camera. Kuna watu hapo kwenye show mle na jezi za kazini. Mtu katoka shift ya jioni hata kuoga bado.
Ndio.
Kachoka tayari toka kazini.
Kamkimbilia Lil Durk.
Ashato uchovu wa kazini unaenda kuunganisha na mziki, unategemea nini?
Lil Durk.
Sasa mimi wasiwasi wangu kishindo hiki kama kimesikika kwa wale wale watu wake wa awali walikuwa wamemshikilia hapo, ina maana sasa hivi wanamwangalia kwa jicho linaweza kuwa la nne.
Sio
Kwamba
Kwamba inakuwa
la tatu tena.
kuna kishindo tena kimesikika.
huyu kijana vipi?
Huyu sasa tunaenda naye vipi katika hiki kipindi? Do.
Ana upepo mzuri sana.
Yuko vizuri.
Mi binafsi huwa sijamuona kama ameingia sana Afrika, tofauti na vijana wengine wengi Afrika wamepita. Wengi wameingia Afrika, lakini yeye ni mtu fulani hivi huko huko ambapo yupo huko ni hatari.
Ni kweli, na kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri kule na huku hawafanyi vizuri kabisa, au watu wasiweze kuwafahamu, lakini Travis Scott kwa kiulimwengu yuko vizuri sana.
Na taarifa ambayo nimeipata hapa, anaachia albamu yake mwezi huu.
Aha.
Sasa hiyo ndo tutaona namba hapo. Hapo ndo tutabidi tuone namba hapo.
Sina mashaka na Travis, namsikiliza toka days before radio, kwa hiyo nina mixtape zake, nina album zake, ninakubali kazi yake sana.
Sawa, kuna story nyingine nimeiona inamuhusu Cholo Brighter kutokea Tabora. Kuna story nyingine nimeiona inamuhusu Cholo Brighter kutokea Tabora. Na Cholo yeye ameandika akasema, nimegombana na watu, nimenunua mabifu yasiyo nihusu, nimelia sana kwenye mitandao, nimebaniwa sana na sijawahi kuwa na manager wala kuwa under label, kwa maana chini ya label wala management. Yani nimeungaunga tu na wanangu hela za studio na video, mpaka leo naitwa El Gaddafi, Hamza wa Flow, Toronto Boy na kadhalika. Ukivaa kiatu changu utajikwaa sana, sababu mpaka hapa nilipofika ni Mungu tu, pia na wanangu mafans. Alafu akaandika see you soon. Tukataka kujua baadhi ya vitu kutoka kwake. Kwanza atuambie, atupe ufafanuzi kwamba yeye amenunua mabifu ya somo husu, ni mabifu gani hayo? Ambayo ya yeye hayamuhusu alafu kashawahi kuyanunua. Na pia ni kwa nini alikuwa anayaingilia hali anajua hayamuhusu hayo mabifu. Hamza wa Flow huyu hapa Toronto Kid ananyosha maelezo.
Okay, in short ni kwamba hiyo post nimeposti inahusu ngoma yangu inakuja kwa sababu niliwaahidi watu nitatoa ngoma, au sio? Ya, nitatoa ngoma na itakuwa inahusu hizo mambo. Ya mambo ya kununua bifu. Watu wameshanzoea kwamba mimi ni mtu napenda bifu, ni mkatili sana. Nimeona comment za watu kwenye hiyo post nimeposti kwamba mwanangu ni mkatili sana. Ya, na nitaongelea jinsi gani alikuwa anapelekwa na mashabiki, ambacho wanachotaka wao mimi ndo nifanye. Na nilikuwa nakipenda kwa sababu nilikuwa ni mtu wa bifu kweli, au sio? Kuna bifu zingine nilikuwa nanunua, I mean kwamba naona watu wana battle lakini ile bifu haitendei haki, naona niingilie kati yani. Nikiona upande mmoja unazidiwa naona kwamba nimsaidie kubato. Yeah. Nafikiri watu wamenizoea humo, na toka naanza mziki mimi nahisi nilipitia humo. Mimi sijatoboa, mimi sio star bro, lakini nahisi watu wamenijua kupitia humo. Hicho kipaji ninacho. Lakini sio kitu cha kushangaza kwa sababu ukiona mtu kama Naomi Mitego enzi zake wakati anatoa itafahamika, sijui True Boy, ni mambo ya kawaida kwenye hip hop. Hizi battle tunazihitaji sana.
Ya, watu wategemee mziki mzuri na ngoma itakuwa kali sana. Ya, itakuwa kali. Na kuhusu nani na nani ambao nilinunua beef zao siwezi kuwataja bro. Ni wengi nimebattle nao. Mimi nafikiri watu wakisikia tu interview watajua naongelea kina nani.
Wanajuana?
Nataka kuwazungumzia ambao sikilizeni, si nilifanya interview hapo.
Mnajijua.
Kafanyeni rejea kwenye interview yangu ya Times.
Sina maelezo mengi alafu. Maelezo mengi ya nini?
Ni short and clear.
Sipo au imepotea?
Short and clear.
Nenda YouTube.
Noma sana.
Bana, sawa, tunamwacha DJ Icon na Chape kama.